Wakati tulikuwa huko Juja, tuliona fujo na vurugu ambayo ililetwa na mikora ambayo ilikuwa imeletwa iweke kura kwa sanduku wakati uchaguzi umefungwa, na hilo sio jambo la kawaida. Na ngojea bado Inspector General wa polisi, mkubwa wa mashtaka ya umma Mheshimiwa Haji pamoja na Chairman Chebukati wa IEBC waelezee Kenya mzima ni hatua gani sasa tunaelekea wiki mbili. Na sio jambo ya kawaida mtu kuja kutoa fujo na kujaribu kuweka. Kuna kijana hapa moja, huyu ako hapa hata hajapona, alipigwa sababu walikataa hiyo makaratasi iwekwe kwa sanduku. Mpaka wa leo hatujaambiwa kina na maana ya ile ilitokea. Pia tukaona gavana wa Kiambu Mheshimiwa Nyoro akivamia pale Tallying Center pale Mang'u, mpaka wa leo hakuna hatua imechukuliwa. Kidogo kwanza nitoe msamaha kwa mama, kwa sababu katika ile hasira ya vile Nyoro alifanya, tuliongea maneno mengine ambayo ilikuwa kwa hasira. Niseme mimi naheshimu wamama wa nchi hii. Tofauti yangu ni mimi na Mheshimiwa Nyoro, sio mimi na mama ya Mheshimiwa Nyoro ama wamama wote wa Kenya hii. Tunataka kujua ile hatua ambayo imechukuliwa kufanya kwa wale watu ambao walitoa vurugu. Jambo lingine ni kuwapongeza wananchi wa eneo la Nyanza, kwa sababu kutoka kesho tunajua rais anaenda huko kuzindua mipango chungu nzima ya maendeleo. Nataka kumkumbusha rais wetu, tuko pahali ulituacha, bado tunakungojea. Hiyo mipango unaenda kuzindua huko Nyanza, sisi tukukungojea hapa uzindue mipango hata hapa. Ya mwisho, tuko na kamati ambayo tumeunda huko bunge ya wabunge 13, ambapo sababu tumeona sasa BBI imesambaratika na tunataka tukue na uchaguzi wa amani na wa haki mwaka ujao. Tutachukua yale mapendekezo ya BBI, tuangalie yale ambayo tunaweza kutekeleza huko bunge. Hiyo sio kamati ya Jubilee ama ya ODM ama ya Tangatanga ama ya Kieleweke, ni sisi wote wa bunge wa mirengo yote tumeungana na tumesema ya kwamba sababu inaonekana hii referendum itafanyika baada ya uchaguzi. Kwa wakati huu, kama vile kulikuwa na IPPG mwaka wa 1997, tutafanya kazi pamoja na tufanye yale mabadiliko ambayo tunaweza kufanya.